Umefanikiwa kuiteka. Na kuna time wakati nilikuwa na kwenye grupu letu fulani hivi, kwenye tunakuwa tuna vikao kao vyetu sisi watu wazito kidogo kwenye hii tasnia.
Watu wenye followers wadogo eh.
Wakati nimewatumia kwamba kuna kijana mpya mchekeshaji huyu anahitaji platform kidogo. Dada yangu Boke aliniambia wewe ni moja ya watu ambao wamekuona TikTok kule ukiwa unasema kwamba wewe una numbers, yani sauti yako pia imetumika sana kwenye kile kimsemo cha kuoga sijui ni nini. Sasa hiyo inaweza kawa inaakisi kwamba eti ndo pesa.
Yani kile ambacho umekisema na ndicho ambacho kipo, na numbers na nini kwenye hela vipi?
Sema kwamba nina numbers, sijui sauti imetumika nyingi.
Ziko vile vile kama ambavyo
Kwanza tukao kujua comedian sasa hivi imebadilika industry nzima ya comedy, si ndio?
yeah.
Kwa comedian sasa hivi hawapitii matatizo madogo madogo kama watu wanavyofikiria. Kwa watu wadogo ndio maana namwambia ni shida ndogo ndogo si tumevuka kabisa.
Alright.
Umeona? Kwa hiyo issue kwenda kwa mfano msemo labda clip na nini sauti yake inatumika sana ni vitu vya kweli, kwani wewe uvioni? Eh?
Yeah.
Bando huna, utakaaje TikTok unaangalia lichi? Kwa
Sasa Shafii, mimi kuna kitu kimoja nataka tuzungumze na wewe hapo.
okay.
Moja kati ya kitu ambacho wasanii hasa wachekeshaji Mungu kawabariki ni kutengeneza, kutunga misemo na ikaenda.
Yes.
Sema kuna sehemu mnazembea sana afu ndio mnakuja kusababisha, mnakuja kutuchanganya sasa sisi watu wa media tumuelewe nani na tumwamini nani.
Okay.
Nini ambacho huwa kinakwamisha kwenu ninyi? Tuanze na wewe kwenye kusajili maybe msemo ama ka comedy ambako wewe ndio umekatunga ili baadaye kasije kaleta shida.
Sasa unapofanya misemo hauwezi ukajua kwamba ni msemo gani unakuja kufanya vizuri mpaka baada ya watu kupokea kile kitu na kuanza kukifanya kwa ukubwa, ndio unaweza kujua kwamba hiki kitu kimefanya poa. Sasa na clip zaidi ya labda 5, hizo clip zina misemo 20, utaenda kusajili yote?
Lakini ni ya kwako au?
Haiwezekani. Utasajili misemo mingapi?
Kwa maana yake mnachokifanyaga ni kwamba unakuwa una misemo kadhaa ambao utaenda ndo unabaki nao huo huo.
Yes, yani mnategesha. Sio kama hiyo kucheka cheka kuoga, tumetegesha, imekuja kubasti, wezi wametokea tena huko, wanaanza kusema wao wao na vitu kama hivyo baada ya
Unatupa chambo.
That's true.
kuona.
Ile video ambayo imeenda viral ikiwaonyesha wewe na Steve kama mnataka kupigana, that's true kweli mlikuwa mnataka kupigana kisa msemo?
Asimuona amenivamia.
Wewe ndo ulimvamia, yeye alikushika, na kwa maelekezo yake kwenye video yake amesema kwamba alikuwa anakushtua ili muongee aishe, wewe ukaanza kumvamia.
Basi hujaona ile video. Tafuta ile video, I think mimi mwenyewe ninayo. Kuna baadhi ya media walipost nikaona ninayo. Yaani ukiangalia video mwanzoni, Steve kafika kunivamia. Yaani kafika kanigusa, alafu alivyonigusa karudi nyuma. Mimi nimemsikia maneno yake kwa sababu mimi nilikuwa karibu.
Yeah.
Wewe ulikuwa unasemaje? Ile video ipo, unaweza ukairudia ukaiangalia. Sasa mtu ambaye amefika na kugusa bega alafu anarudi nyuma, yaani anajiandaa kwamba wewe unataka kusemaje? Anakunja na mkono, maanisha unataka vipi? Hapo kumbuka mimi nilikuwa sijawasiliana naye, sijaongea naye. Kwa hiyo sijui chochote, labda ameficha silaha, ameficha nini. Angenidhuru pale ingekuwaje? Kwa hiyo mimi pale ningefanya kujihami.
Kwa sababu kubwa ambayo inafanya mtofautiane na mnaweza mkazinguana kabisa kabisa ni kwa sababu ya misemo. Kwa sababu sasa imefika viral sasa, kwa mfano kama hivyo kupigana hadharani, ile ilikuwa ni event ya chama, unajua kwa kile mlichokuwa mnataka kukifanya pale, ile kupigana, hamuoni kama inaweza kwa namna moja ama nyingine ikawachafulia branding zenu? Kwa sababu sehemu kama zile pia wewe niliona umevaa sare ya CCM kabisa pale, ndugu yangu, unaanzisha ugomvi ukiwa kwenye situation ya namna hiyo, kwenye issue ya UVCCM mnapigana nje ya uwanja pale.
Diwani kabisa.
Hamjaona kwenu nyinyi kama inaweza kawa imejenga taswira mbaya pia?
Kwanza pale tulikuwa tumealikwa na Mheshimiwa Jokate Mwegelo na tulikuwa tumeshamaliza shughuli. Muda ule ulikuwa ni muda wa kuondoka. Yaani ulikuwa ni muda wa nataka kuingia kwenye gari nisepe.
Yeah.
Jamaa ndo kafika kuni. Unajua ukiachana na maisha ya sanaa kuna maisha yetu sasa halisi. Kama ilivyokuwa tunatembea pale tunapiga story na mshikaji mwingine, yale yalikuwa ni maisha yetu halisi, ni nje na sanaa. Kwa hata mtu anapofika kuja kunivamia, unajua mimi mwenyewe ni binadamu eh. Kwa hata ile kupanic, nimepanic binadamu, niko naacha nijihami kwanza. Ndio tulikuwa sehemu mbaya na nini na vitu kama hivyo, lakini nimetumia kama kujihami. Na niliona baadaye nikaona hii ngoja isiendelee hapa, ngoja nikaushe, ndio ikawa imeishia hiyo.
Bana, noma sana. Mambo yamekuwa ni mengi, kila mtu anapiga stori zake, so una clear hiyo kitu. So baina yako wewe pia na mwigizaji Shamsa.